Amen. So huu mwili ujue pia wewe ni mchungaji wa huu mwili. Bwana alikupea uchunge. Mwili ni hekalu la Mungu. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 3:16 na Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20, utapata kwamba huu mwili ni hekalu la nani? La Mungu. Kama ni hekalu, kila hekalu lazima liwe na mchungaji. So nani mchungaji wa hilo hekalu lako? Who is the pastor of this body? Jesus and you. Amen. So it is Jesus that allows you to do some things or all the things. You should not say that I can do all things through Christ who strengthens me, yet there are things that you do thinking that he's away from you. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaamini mwili wake ni hekalu la Mungu? Nani mchungaji wa hilo hekalu lako? Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Ni Yesu Kristo, kichwa cha huo mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Ukinunua hii laptop, huwa inakuja hivi kwenye box au inakuwa na kakaratasi ka kukusaidia ujue vile unaitumia. Inakuwa na kakaratasi. Sasa wewe pia vile ulizaliwa ulipewa kakaratasi kakukusaidia ili usichomeke. Kakaratasi kenyewe ni miaka. Inaitwa manual book ya huu mwili. Uko na Biblia yako? Sema hii ni manual book ya huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wewe umechoma mwili, then you are not reading the manual book. Sawa sawa na huyu na laptop yake. Ukiona ameweka vibaya moto ukaichoma, basi hukusoma manual book vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna chenye kinakosekana hapa. And there is this topic ambayo huwa tunasema the word of God, the scriptures. Wenye wanakaa ndani ya hili neno hawana maneno. Amen. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Now, if you know the truth that is in the word of God, then there is no one that will lie to you. Tunadanganywa kwa sababu wengi hatujasoma maandiko. Amen. Kwa mfano kama area ya huyu mtumishi wa Mungu aliyouliza kwamba fungu la 10 inafaa ifanane namna gani. Sisi mara nyingi tukikusanya fungu la 10 tunapelekea askofu. Ukweli au sio ukweli? Ukweli. Tusome maandiko tuone kama huwa mna mistake ama ni inafaa iwe hivyo. Tusome Deuteronomy 14:22. Tuone kama chenye tunafanya ni sawa na kilicho katika maandiko. Ndio utajua wengi hatujasoma maandiko, tunasomewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbukumbu la Torati 14:22. Sasa kutoka kwa fungu la 10 kugundua ukweli, basi jua na mengine huenda yakawa umedanganywa. Na uanze safari ya kuanza kujua ukweli, na ukweli utakuweka huru. Biblia inasema katika Kiswahili, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako. Biblia imesema nani anafaa kula fungu la 10? Wewe mwenye kutoa. Biblia imesema hivyo, sio mimi. Amen. Umefungua Biblia yako? Unaona kutokusoma Biblia usomewe madhara yake. Hiyo ni hasara kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma maandiko. Ndio nilisema vyote uko navyo unafaa kutoa kwa Bwana, ili Bwana amue utakula lipi na upeane lipi. Soma maandiko. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake. Zaka ya nafaka zako na divai yako, mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo, ili upate kujifunza kumcha Mungu, kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo usibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha situmie kwa chochote itakachotamani roho yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaamini alisomewa vibaya maandiko? Au mtafsiri wa maandiko hakusoma vile Biblia inavyosema? Na hapa mtumishi utapata ukweli. Hapa hatutumii kitu chochote kuzungumza. Amen. Maneno ya dini yako na sheria na masharti na inaitwa katiba haishindi. Amen. Now, nataka mtumishi ainue mkono to prove me wrong. To prove me wrong ya kwamba chenye nimesoma hakiko kwenye maandiko. Na sio vile Biblia inasema. Amen. Nani anaamini huwa anasomewa vibaya Biblia? Ehe. And thou shalt eat before the Lord thy God in the place which he shall choose to place his name. There. Tuende tuwaambie watu, wewe mwili wako ni wa Bwana, vyote ulivyo navyo ni vya Bwana. Kama amesema wewe ndio unakula na unakula, na kama amesema pea yako na mchungaji na unampea. Lakini wachungaji tabia kusema nyinyi ni Walawi, tutaenda DNA. Tutamalizia DNA. Kama we si Mlawi, ushikwe kwa askari enos, wale wamefanya sheria, wale maaskari experts. Kumbe mtu akijiwekea jina la mwingine, impersonation. Amen. There is too much impersonation in the work of God. Wewe kama si Mlawi, acha kushinda kanisani, tafuta shamba ukalime au kazi yoyote yenye italeta pesa katika mikono yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunakomesha I receive in the name of Jesus Christ. You receive what you've worked for. You don't receive what you've worked for. There is no free thing katika ulimwengu wa sasa unless it is from Satan. Ikitoka kwa shetani hiyo naweza amini hii kwa kweli hii. Lakini kama ni sheria ya Mungu ni kwamba kutoka kwa Adam wa kwanza, Biblia inasema Mungu akamwambia utakula kwa kutumia nini? Utakula kwa jasho la nani? Wachungaji, mnakula kwa jasho za nani? Aha, mtendakazi astahili ujira wake. I salute you. Sawa sawa, mtendakazi anastahili ujira. Kama washirika ndo ujira wako na Yesu anakuja na ujira, you will miss whatever that Christ is bringing. Ukiendelea kukula hii ya washirika. Hey, siku gani mshirika amewahi kula kwako? You know, you've freely received. Why are you giving it at a price? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi sitawahi tumia maandiko. Niambie watu kwamba wewe mwenyewe Roho akikuongoza tukutane pale pale atakapopanga Mungu. Ukinibariki na mimi mpokeaji pia niambie Mungu, is it genuine? Ndio nipokee. Mimi process ya kunipa kitu nipokee ni process ndefu mpaka imefanya watu wananiogopa kunipeapea vitu. It is a long process because once you present it to me, I will say no, go back, pray. I'm also going to pray. Ndio nitapokea. Bwana Yesu asifiwe. Amen, watumishi wa Mungu. Kama wewe uombangi na unapokea pokea, utapokea na vingine vitakushinda. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Amen. Na ndio maana hawa watumishi wanaoimba, mimi ni aha, to not forget the Levite, that is it. Now, Walawi, inua mkono juu. Kama we ni Mlawi, tukienda tupime tunapata damu yako ni Mlawi. Inua mkono juu. Nani amewahi kula kwa jina la Mlawi? Inua mkono kama umewahi kula Vitu kwa jina la Mlawi. Hey, Bishop, thank you for being genuine. Bishops are carrying up their hands. Wamekula vitu kwa jina la Mlawi, lakini wao sio Walawi. Amen. Sema Bwana niliiba. Sema kwa sauti, Bwana niliiba kwa jina la Mlawi. Unisamee. Kuanzia leo naenda kutafuta kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hapa kuna moto. Watanzania huwa wanasema kula chuma hicho. Una kila kikiwa cha moto kinatoka kikiwa cha baridi. Mtumishi amefika. Amen. Kidogo tu nataka nitumie muda wa dakika kama 5. Dakika 5 kuleta watumishi wa Mungu ambao ni administration katika maeneo haya. Amen. Walifaa kufika jana lakini tukasukuma mbele ili pia nyinyi mkiwa hapa mjue mko katika mikono mizuri. Watumishi wa Mungu, assistant chief pamoja na wasimamizi wa area wote mnakaribishwa mbele ili tukaweze kuendelea. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Amen.